Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania.
Jina la Duluti ndio lilitokana na hilo jina la binti wa Kwakahaya anaitwa Nunuti.
Sasa shughuli za kivolkano zilizofanyika miaka mingi iliyopita ambazo zilizalisha mlima Meru, katika prosesi hizo pia Lake Duluti ilipatikana.
Tuna wageni wengi wanakuja ambao wanakuja kwa ajili ya kuabudu, utalii wa kuabudu.
Utalii ikolojia katika hifadhi ya Ziwa Duluti.
Misitu hii imetoa ajira.
Baada ya Mama Samia kuja na filamu ya Royal Tour, imesababisha watu wengi kufahamu Tanzania na kutembelea vivutio vinavyopatikana Tanzania, na ikiwemo Duluti. Kuna kampuni kubwa kubwa pia ambazo hazikuwahi kuleta wageni hapa.
Arusha ni utalii, utalii ni Arusha. Ziwa Duluti, kwa mkazi wa Arusha wengi wanalifahamu hili ziwa kuanzia kipindi hicho, lakini hivi sasa huku mambo ni moto. Kuna uwekezaji mkubwa sana umefanywa na serikali ya Rais Samia katika kipindi cha miaka 4 hapa katika hifadhi ya Ziwa Duluti. Kuna ongezeko tele la watalii, kuna shughuli tofauti tofauti za kufanya ukiwa hapa, lakini pia imesaidia ajira kupatikana. Kuna utalii wa kuabudu. Jamani, kama kuna tatizo la ajira, kama kuna mambo hayaendi nyumbani, huku ndani kuna kanisa katika hifadhi ya Ziwa Duluti.
Kwanza tusikie simulizi za wenyeji kuhusu historia ya ziwa hili na pia taarifa za kisayansi za asili ya Ziwa Duluti kutoka kwa mhifadhi mkuu wa hifadhi hii.
Yaani kihistoria tunaambiwa kwamba Ziwa Duluti lilianza kidogo kidogo. Huko mwanzo kabisa kulitokea binti mmoja wa Kwakahaya, walikuwa wamekuja huku ziwani kwa nani, huku msituni kwa ajili ya kuokota kuni. Sasa katika kuokota kuni akapita, bahati mbaya akadumbukia kwenye nini, wakati huo Duluti ndio imeanza kama kitindiga. Kwa hiyo kukanyaga kwenye eneo la maji maji lile akazama. Alivozama, kwa kuwa alikuwa ni binti wa Kwakahaya, pale sasa paka yule binti alikuwa anaitwa Nunuti. Haswa jina la Duluti ndio lilitokana na hilo jina la binti wa Kwakahaya anaitwa Nunuti. Duluti inaitwa ni ya Kwakahaya. Yaani kwa huku Meru ukitaja tu Duluti wanasema ni ya Kwakahaya. Kwa hiyo sisi wanakahaya tunajivunia pia kuwa na jina kwamba tuna ziwa ambalo linatajwa kwa jina letu. Huku msituni kuna miti fulani ambao ni kama dawa ambazo unaweza ukachemsha kwenye supu. Kipindi cha nyuma wazee wetu walikuwa wana tabia mwezi wa sita, kipindi cha baridi, wanatoka kuweka kambi porini.
Kwanza kabisa watu wajue kabisa kwamba hapa wapo katika hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti, hifadhi ambayo inasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii, na ni hifadhi yenye ukubwa wa hekta 86, na ni hifadhi ambayo iliendelea kusimamiwa na serikali kuanzia mwaka 1964 mpaka hivi sasa. Hii ni hifadhi muhimu kabisa ambayo inapatikana katika kijiji cha Patandi, eneo la Tengeru, karibu kabisa na jiji la Arusha. Sasa kimsingi hifadhi hii inatokana na nini? Kwanza kabisa tunajua hapa tupo katika ziwa ambayo imezungukwa na msitu. Sasa hili ziwa asili yake kisayansi linatokana na shughuli za kivolkano zilizotokea miaka mingi iliyopita. Sayansi inatuonyesha kwamba miaka milioni 20 iliyopita ziwa hili lilitokea kwa shughuli za asili za kivolkano, tunasema volcanic activities kwa lugha ya kigeni. Baada ya kutokea volcanic activities, kuna matokeo huwa yanapatikana kama vile kutokea kwa kreta au caldera au kutokea ile milima ya kivolkano ambayo watu wengi wanafahamu. Sasa Ziwa Duluti lilitokana na shughuli za kivolkano na katika matokeo yake ndio pamoja na ziwa kama mnavyoona. Kwa hiyo kwenye hili ziwa hapa tulipo, tupo kwenye kreta, umbo kama la bakuli ambalo limezunguka eneo la maji, lakini katika kutokea kwake pia kuna chemchem za maji za chini zinazotoka ukanda wa juu na kwenda ukanda wa chini. Kwa hiyo kuna maji yanapatikana hapa katika vipindi vyote vya mwaka kuonyesha kwamba kuna maji yanayoingia na kuna maji yanayotoka. Na sayansi hapo inathibitisha wazi kwamba eneo hili linakuwa na maji muda wote, kuonyesha kwamba kuna maji yanayoingia na yanayotoka, kwa sababu kama maji yangekuwa yanaingia muda wote, basi ziwa lingefika mahali likajaa kabisa. Lakini linaendelea kuwa na level ile, maana kuna maji yanayoingia na kutoka, hali inayosababishwa na chemchemu za chini zinazoingiza, halafu na outlet za maji ambazo ni za chini kutoka kwenye hili ziwa hapa mahali tulipo. Hiyo ni kutokana na nini? Na sayansi. Sasa shughuli za kivolkano zilizofanyika miaka mingi iliyopita ambazo zilizalisha mlima Meru, katika prosesi hizo pia Lake Duluti ilipatikana. Hapa tunasema ni parasitic crater, ambapo kutokana kwa crater hii vinahusishwa Na kutokea kwa Mlima Meru. Kwa hiyo kuwepo kwa kreta, kupita kwa miaka mingi na shughuli mbalimbali za mabadiliko ya miamba, baadaye tulikuja kuwa na msitu. Kuna hifadhi ya msitu ambayo tunasema ni hifadhi ya lindi maji, yani tunasema ni catchment forest. Yani hapa maji yanadakwa, yakishadakwa yanatumika kwa mambo mbalimbali, na serikali imeendelea kuusimamia tangia mwaka 64 mpaka hivi sasa. Katika kusimamia msitu huu, kwanza msitu wenyewe una mimea tofauti tofauti 235. Kutokana na takwimu tulizozikusanya mwaka 2023, hapa kuna mimea tofauti tofauti ya kiasili ya Kiafrika 235. Sasa hii mimea mingi inayopatikana katika eneo dogo hili la hekta 86, ambapo katika hekta 86 kuna hekta 60 za ziwa ambapo hakuna mmea kama mnavyoona ni maji. Lakini hizi hekta 26 pekee ndizo zina mimea ya tofauti 235, msitu ambao uko karibu kabisa na mjini.
Mazingira asili ya hifadhi ya Ziwa Duluti imefanya eneo hili kuwa moja ya vivutio maarufu vya utalii vinavyopatikana karibu na mji wa Arusha na hata eneo la wanafunzi kufanya utafiti.
Kuna shughuli nyingi hapa za kitalii ambazo zinaendelea. Kuna canoeing, ambao kwa upande mwingine tunaweza tukasema kupiga makasia au boat riding. Kwa hiyo wageni wanakuja kwa ajili ya kufanya activity, wageni wa ndani pamoja na wageni wa nje. Na hiyo ni shughuli ya kitalii ambayo watu wengi wanaipenda sana kufanya, wa ndani pamoja na nje ya nchi. Alafu pia shughuli nyingine ni kutembea ndani ya msitu, nature walking. Wageni nao pia wanapenda hiyo shughuli, kutembea ndani ya msitu kuangalia vivutio vinavyopatikana ndani ya hifadhi. Pia kuna miti aina tofauti tofauti, kuna ndege species almost 134 za ndege. Kwa hiyo wageni wengi wanakuja hapa kwa ajili ya kujifunza, kutalii. Pia na wanafunzi wa ndani wanakuja hapa kwa ajili ya kujifunza species za ndege ambao wanapatikana ndani ya hifadhi ya msitu wa Duluti. Pia activity nyingine kuna sport fishing. Kama mnavyoona, hili ni ziwa. Hili ziwa wageni wengi wanakuja kufanya canoe pamoja na sport fishing. Wanavua samaki. Lakini uvuaji wa samaki, wanavua samaki alafu wakikamata samaki wanamrudisha ndani ya maji, kwa sababu sisi tunafanya kazi ya uhifadhi. Ukishavua samaki au hauendi naye au hauruhusiwi kumfanyia chochote, unamrudisha ndani ya maji and then wanaendelea kusurvive, wanaendelea kukua ili watalii wengi zaidi waweze kuja kwa ajili ya kuvua samaki. Kwa hiyo nayo ni activity ambayo pia wanaipenda sana wageni wanaokuja kututembelea. Activity nyingine ambayo tunaifanya hapa ni worshiping. Kuna mlima wa maombi hapo juu, kwa hiyo wageni wengi wanakuja, sasa wageni wa ndani wanakuja kwa ajili ya kutembelea ule mlima, kwa ajili ya kuomba ili waweze kufanikiwa kwenye mambo yao. Shughuli nyingine ambayo inafanyika ni camping. Hapa kuna camping site. Kuna maeneo ambayo yametengwa kwa ajili ya kufanyia camping. Kwa hiyo nayo ni shughuli ambayo inafanyika. Pia kuna bird watching ambayo wanaifanya pia. Kuna na research. Wageni wengi wanakuja kwa ajili ya kufanya research, wanafunzi pamoja na wageni wa nje pia wanakuja kwa ajili ya kufanya research na mambo kama hayo. Utalii wa kuabudu umekuwa maarufu kwa sababu nafikiri kuna historia ndefu kidogo ambayo inahusiana na huo mlima, alafu pamoja na watu wenyewe ambao wanakuja kuabudu. Ina maana wale watu wakija kuabudu wanatoa shuhuda zao. Kwa hiyo mtu kama amekuja kuomba kitu fulani alafu kafanikiwa kwenye hicho kitu, anaenda anawaleta watu wengine. Kwa hiyo sasa watu wanazidi kuwa wengi katika mtiririko huo, kwamba ametoa ushuhuda kwamba amekuja kuomba kitu fulani ndani ya hifadhi ya msitu wa Duluti and then amefanikiwa. Kwa hiyo baada ya kutoa ushuhuda watu wengi wanazidi kuja. Kwa hiyo umekuwa maarufu kutokana na shuhuda za watu ambao wanazitoa mbele ya watu wengine. Upande wa viingilio, serikali imejitahidi sana kwa kiasi kikubwa kupunguza bei za viingilio vya kuingia ndani ya hifadhi, hasa hifadhi zote ambazo zinasimamiwa na Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Kwa mfano kama hifadhi ya misitu za Duluti, hii hifadhi ambavyo viingilio kwa mtu mzima ikimaanisha kwa kuanzia miaka 18 na kuendelea ni shilingi 3,000 ambao ni watu wa East Africa.
Lakini chini ya miaka 18 mpaka miaka 5 ni shilingi 1500. Huo ni upande wa watu wa East Africa. Lakini pia kwa upande wa wale wakazi wa muda, nikimaanisha resident, ambao wanalipa kwa kiingilio wanalipa shilingi 20,000. Chini ya kuanzia miaka 18 na kuendelea ni shilingi 20,000. Chini ya miaka 18 mpaka miaka 5 ni shilingi 15,000. Kwa upande mwingine kuna wale wageni ambao wanakuja ambao wanaitwa non East Africa, non resident, yani sio wakazi wa muda ambao wanaishi nchini, lakini wale wageni ambao ni moja kwa moja kutoka mataifa mengine, ambao hao kwa kiingilio wanalipa shilingi 30,000. Kwa ambao ni kuanzia miaka 18 na kuendelea. Chini ya miaka 18 mpaka miaka 5 wanalipa shilingi 15,000. Hiyo ni kwa upande wa viingilio. Lakini hivyo viingilio, mtu akilipa kiingilio anaweza kufanya activity tofauti. Kwa mfano kama nature walking, kutembea kwenye msitu, kuzunguka ziwa, anaweza analipa hicho kiasi ambacho nimekitaja. Lakini pia akiamua kufanya hiking, kupanda kwenye milima huko juu, kuna mlima, analipa hicho hicho kiingilio ambacho nimekitaja. Lakini pia kuna na activity nyingine ambazo kila activity inakuwa na bei yake. Kwa mfano, mgeni akihitaji kupanda boti, kwa mgeni wa East Africa atalipia shilingi 5,000 kuanzia miaka 5 na kuendelea. Lakini yule ambaye sio East Africa, ina maana atalipia shilingi 15,000. Kwa hivyo ni viingilio ambavyo ni rahisi sana kwa mtu yoyote ambaye ni Mtanzania, sio Mtanzania, anaweza kamudu kulipa hivyo viingilio vya kuingia ndani ya hifadhi pamoja na kufanya activity yoyote ambayo anahitaji ndani ya hifadhi.
Natokea Chuo Kikuu cha Dodoma. Ninasoma astashahada ya misitu na uhifadhi wa mazingira mwaka wa kwanza. Kilichonifanya nije Duluti, tumekuja kujifunza kwa vitendo zaidi, kwa sababu tuna chuo chetu kinapenda sana sisi tuwe tunajifunza kwa nadharia na kwa vitendo pia. Na tumekuja hapa kujifunza jinsi jamii wanavyonufaika kwanza na huu msitu, na pia tujue namna gani jinsi ya shughuli za uhifadhi zinavyofanyika hapa ndani ya huu msitu na vyanzo vyake vya maji. Kama unavyojua kwamba msitu ni chanzo cha maji pia. Nilichofurahia ni jinsi kuona viumbe wanavyojumuika pamoja kutafuta malisho na vitu vingine.
Uboreshaji wa miundo mbinu mbalimbali ambayo inasaidia utalii, shughuli za utalii kufanyika, na ongezeko hilo la watalii, kunakuwa na uhitaji wa huduma tofauti tofauti. Kuna wengine wanataka huduma zile za ukarimu, mfano chakula, na huduma hizo basi matokeo yake ni kwamba kuna vijana wengi sana walikuwa mtaani wamesoma huko lakini hawana ajira, lakini hivi sasa wamepata ajira hapa katika hifadhi ya Ziwa Duluti, zaidi ya vijana 200. Utasikia ushuhuda wao wenyewe wakisema katika kipindi hiki cha miaka 4 baada ya ongezeko la utalii na mafanikio TFS ambayo yameyapata hapa katika hifadhi ya Ziwa Duluti yamebadilisha vipi maisha yao.
Kwanza kabisa serikali chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia katika Wizara ya Maliasili na Utalii, kwa kamishna wa hifadhi wa Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania Profesa Dos Santos Silayo, ni mambo makubwa sana yamefanyika katika eneo la Duluti. Kwanza kabisa tukumbuke shughuli za utalii zilianza katika eneo hili mwaka 2004 kwa majaribio chini ya Wizara ya Maliasili na Utalii. Lakini kulikuwa kuna jengo moja dogo ambalo lilikuwa linatumika kupata information mbalimbali za uhifadhi katika wilaya ya Arumeru. Lakini kufika mwaka 2010 bado tulikuwa tuna jengo moja na hata eneo lenyewe lilikuwa hata halifahamiki liko linafanya nini. Lakini baadaye iliendelea kukua kidogo kidogo na ilivyofika mwaka 2021 Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania kwa maelekezo mbalimbali ya uhifadhi iliwekeza kwa kiwango kikubwa zaidi katika kwanza kuboresha uhifadhi katika eneo hili, kushirikisha jamii inayozunguka hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti, kuwaajiri watu mbalimbali katika kushiriki katika uhifadhi, lakini kufufua shughuli mbalimbali za kiutalii. Ilijengwa barabara ya asili inayozunguka ziwa ambayo ina urefu wa kilomita 6 ili watu waweze kutembea humo na kuweza kufanya utalii wa kuona ndege, kupiga picha, kuona mlima Meru na kuona mlima Kilimanjaro wakiwa hapa hapa Duluti. Kwa hiyo uhifadhi umeimarishwa, lakini serikali kwa kipindi hiki cha miaka 4 Chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan imeboresha sana kwa kiwango kikubwa miundombinu. Imejengwa ofisi nzuri kabisa ya kitalii ambayo ni sehemu ya kupata maelezo, tunasema ni information center. Ofisi nzuri kabisa ambayo ni ya kiasili, lakini serikali imewezesha watu kupata huduma za utalii katika sehemu stahiki. Pia tumeweza kujenga sehemu ya kuegesha magari, sehemu ya ukubwa wa tunasema mita za mraba 1500, ambapo sasa tunajua watalii wakifika wanajua wanahudumiwa na serikali, ambapo watapata huduma stahiki. Kuna maegesho ya magari, kuna ulinzi wa kutosha na mambo kadha wa kadha, ili mgeni akifika kile kiwango kidogo cha fedha anachokitoa, yani ile value for money ionekane kwa mgeni, lakini pia na serikali inaendelea kuonekana kwamba inaweza kutekeleza majukumu yake. Lakini mbali na hapo tumefanya matengenezo ya barabara. Barabara zimetengenezwa kwa kiwango cha changalawe ambayo inapitika majira yote ya mwaka na watalii wanafurahia. Kwa hiyo kimsingi serikali imeboresha sana miundombinu, hali ambayo imepelekea mabadiliko makubwa. Tukiangalia katika takwimu zetu kwa kuanzia mwaka 2021 mpaka hivi sasa tumekuwa na watalii 58,810. Kwa mfano, unaweza ukaona tulianza na watalii 8,000, baadaye tukapanda 11,000, tukaja 12,000, sasa hivi tunacheza na watalii 16,000. Ambapo sasa katika watalii tunaowapata wengi ni watalii ambao ni wazawa wa East Africa, watalii wa ndani. Maana yake serikali imewafundisha watu kuhusu hifadhi, wamejua zaidi kuhusu utalii, wameamka, wanafanya utalii watu wa rika zote. Kwa hiyo kama tuna watalii hao, unakuta watalii wa ndani ni 50,800, watalii wa nje ni watu 8,010. Kwa hiyo tunapopata hii 58,000, 50,000 ni wazawa wa ndani, tunaona kabisa watu wameelewa kuhusu utalii na ile dhana ya uhifadhi wa misitu wameielewa na wanaunga mkono. Usitarajie mtu atakuja anakata msitu, yani mti wowote katika hifadhi ya msitu wa Ziwa Duluti, kwa sababu watu wameshaelewa. Lakini mbali na hapo, serikali imewezesha kutoa ajira. Kama unavyoona hapa, tulisema tumefanya ushirikishwaji na jamii kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kuna shughuli za utalii ambazo zinafanywa kwa karibu kabisa, ambapo sekta binafsi zimepewa kipaumbele kikubwa sana. Kwa mfano, tuna vijana tofauti zaidi ya 200 ambao wanakuja kwa mida tofauti kwa ajili ya kufanya shughuli ya utalii, kwamba wao wamekuwa mawakala wa serikali kwa kuwatafuta wateja kokote watakaowapata, wakatangaza kuhusu hifadhi wa Duluti, lakini wakawaleta wageni wale hapa. Wakifika katika eneo hili na kujisajili, wanalipa tozo za serikali ambazo ni za kiwango cha chini sana, halafu wao wenyewe wanafanya shughuli za utalii na kupata kipato cha mfukoni mwao. Kwa hiyo wanasaidia katika kukusanya mapato ya utalii, lakini na wao wanapata ajira kama vijana ili wapate chochote kitu cha kulea familia na maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ajira zimekuwa created eneo hili kwa watu kujiajiri wao wenyewe kwa kufanya utalii, lakini wengine wameajiriwa na serikali kama matour guide, wengine wanafanya usafi, wengine walinzi wa msitu na mambo kadha wa kadha. Hii pia imeongeza chachu kwa kuongeza mapato. Ukiangalia wakati tukianza kwa kasi ambayo tulikuwa nayo mwaka 2021 tulikuwa tunafika makusanyo yanafika milioni 50 na pointi. Lakini baadaye tukaenda juu kidogo tukawa tunapata milioni 70 na tumeenda mwaka wa tatu tukapata milioni 90. Kwa mwaka huu wa fedha mpaka sasa hivi tulipofikia tuna milioni takribani 106. Kwa hiyo tunajikuta kwa hii miaka mitatu tuna milioni takribani milioni 345, 46 hapo, ambayo kwa hii miaka michache uwekezaji uliofanyika na ambacho tayari tumeshakipata kama output ni fedha ambayo sasa inaweza ikasaidia hata katika kufanya miradi mingine, miradi ya afya, labda kujenga mashule na huduma za namna hiyo, lakini zinatokana na utalii. Kwa hiyo serikali imefanya mambo makubwa na hayo mambo yote na ndiyo matarajio ambayo tunayo tukiunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais.
Sisi tumewekeza hapa Duluti, tunashughulika na huduma ya chakula. Kampuni ina watu 4. Tunashukuru kwa sababu kupitia uwekezaji huu wa eneo hili tunajipatia kipato, japo sio kwamba tayari tumeshafanikiwa, lakini tunaweza kuendesha maisha yetu ya kila siku.
Zungumzia hilo, nazungumzia utalii kwa ujumla na kwa upande wangu kwamba kipindi cha mwanzo utalii ulikuwa I mean sio kama sasa hivi, kwa sababu namba ya wageni ilikuwa ni ndogo, lakini kutokana na matangazo mbalimbali ya kuvutia wageni kutoka ndani na nje ya nchi, namba ya wageni imekua. Kwa hiyo hata kwa kipato ambacho kipato kinatokana na namba ya wageni, naweza kusema hivyo kwa sababu kama ulikuwa na watu 10 nyuma, sasa hivi una 20, ina maana wageni wamekua, kwa hiyo na kipato pengine kinakuwa vile vile.
Lakini huku serikalini kulikuwa kuna fursa wanatoa kama hizo za matour guides. Wakaja wao walikuwa wamesha provide kwamba kulikuwa na boti lakini hawana matour guide. Baadaye sisi ndo tukachukuliwa kama tour guides, tukapewa fursa ya kufanya hiyo kazi. Tumefanya hiyo kazi tukaweza kujiendeleza baadaye mpaka na kuweza kupata vyombo vyetu binafsi. Sawa, maboresho yaliyofanywa na TFS hapa Ziwa Duluti ni makubwa sana. Cha kwanza kabisa waliimarisha usalama, upatikane kwamba wageni wakiwa wanakuja hapa kunakuwa kuna usalama wa kutosha. Cha pili waliweka na pia mazingira sawa. Kulikuwa nyuma kidogo kulikuwa kuna mazingira yalikuwa hayajazingatiwa sana, kama kuokota uchafu, watu walishurutishwa kuzingatia mazingira, kutunza mazingira, wakatunza mazingira, wakarekebisha maeneo, wakayaweka sawa. Kuna sehemu za kuketi huko ukiwa unafanya walking, wakatengeneza kuna njia nzuri ya kufanya walking, wakaprovide na service nzuri ambayo wageni wetu wakifika hapa wanaweza wakaenda ofisini pale wakawapokea vizuri na wakawapa service nzuri. Kwa kiwango kikubwa ni tofauti na miaka ya nyuma iliyopita, kwa nilivyokuwa niko mtaani mpaka sasa hii imefanya nimepata connection kujuana na watu wengi wanaofanya kazi za utalii na wenyewe wanakuwa wanaleta watalii kupitia mimi, na mpaka sasa hii tunafika lengo mpaka la kufanya na sisi tunategemea kupata kampuni ya kwetu binafsi ya kuongoza watalii. Rais wetu Samia Suluhu amechangia kipato kikubwa sana, ongezeko kubwa la utalii. Kama miaka ya nyuma iliyopita tulipata na janga la corona, kwa hiyo kama utalii tulikuwa tumefifia kidogo, hakuna kabisa mtu alikuwa anaweza kufika. Lakini baada ya Mama Samia kuja na filamu ya Royal Tour imesababisha watu wengi kufahamu Tanzania na kutembelea vivutio vinavyopatikana Tanzania, na ikiwemo Duluti. Kuna kampuni kubwa kubwa pia ambazo hazikuwahi kuleta wageni hapa, lakini baada ya zile filamu wakafahamu na kuleta wageni hapa.
Tunamshukuru Mama Samia kwa juhudi ambazo anazionyesha kutangaza utalii wetu, utalii wa ndani pamoja na utalii wa nje. Sisi tutasaidiana naye kwa ukaribu mkubwa kuhakikisha yale maono yake katika kukuza utalii wa ndani na utalii wa nje inatimilizika.
Kama muhifadhi wilaya ya Arumeru, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maelekezo yake anayoyatoa kupitia kwa viongozi wetu. Maelekezo yale na mikakati iliyowekwa kuhusiana na uhifadhi, kwanza tuna nyenzo za kufanyia kazi, lakini tuna elimu ambayo inaturuhusu sisi kusimamia hizo kazi, lakini tunaongozana na wenzetu wengine, mamlaka zingine ambazo ziko chini yake katika kuhakikisha swala la uhifadhi linafanyika, lakini na matokeo zaidi ya uhifadhi yanaonekana kama vile utalii unavyofanyika. Kwa hiyo sisi tunaahidi kuendelea kuunga mkono na kutekeleza maelekezo kadri itakavyofaa ili matarajio ambayo yamepangwa na serikali yafikiwe, lakini na jamii iendelee kufaidika kutokana na shughuli za uhifadhi ukiwemo utalii.
Tunahamasishwa jamani kutembelea vivutio vyetu vya utalii. Wengine tumezaliwa kwenye mikoa tofauti tofauti na vivutio vikubwa vya utalii lakini hatujawahi kutembelea. Mimi mwenyewe nimezaliwa hapa Arusha, nimekulia hapa Ziwa Duluti nalisikia tunapita kwa pembeni, lakini kwa mara ya kwanza leo ndo na mimi nimefanya utalii wa huku ndani kwenye maji na tembea kwenye maji. Nimefurahia mandhari nzuri sana na nimezunguka huu msitu, kuna utulivu, unaweza ukanywa kinywaji chako ukiwa huku ndani kwenye boti, ukala chakula, vijana wakiendelea kupa simulizi tofauti tofauti tofauti, ukatoka hapa ukatembea ndani msituni. Miundombinu imeboreshwa sana, haupati tope lolote. Huko ndani kuna njia nzuri kabisa za misitu zimetengenezwa, lakini pia ni sehemu tulivu sana. Kama unakuja na watoto wako pia pametulia. Kama unakuja mwenyewe kuchill, una kitabu chako pembeni, umetoka kwenye pilika pilika za kule na kule, unapata utulivu, unapata muonekano wa Mlima Meru, mlima ukiwa umefunguka, unapata muonekano wa Mlima Kilimanjaro. Vyakula vinapatikana, huduma zote zile muhimu kwa mtalii zinapatikana hapa kwa bei nafuu na usalama ni wa uhakika. Tunaona Matokeo ya uhifadhi. Umesikia simulizi nzuri kabisa kutoka kwa vijana, wamepata ajira, wanaamkia hapa, jioni wakirudi watoto wanacheka, familia zao zinafurahi, mahitaji muhimu yanapatikana kwa sababu ya uhifadhi. Tanzania kijani na maendeleo endelevu inawezekana.
Tanzania Kijani inadhaminiwa na TFS, wakala wa huduma za misitu Tanzania.